Mwelekeo wa wakala wa mabasi ya haraka, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshatuwezesha na kupitia wakala wa mabasi yaendayo haraka tuko katika hatua za mwisho za mkandarasi kusaini mkataba na wakala wa mabasi ya haraka, yani DART, ya kuleta mabasi mapya 177 ya kisasa. Na hii jitihada hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kupitia wakala wa mabasi yaendayo haraka DART itafanya wakala uweze kuhudumia wasafiri au abiria ndani ya jiji la Dar es Salaam kutoka takriban 200,000 kwa siku kwenda 500,000 kwa siku. Jambo hili ni kubwa sana kwa sababu kama mnavyofahamu, msongamano wa magari ukiwa mwingi barabarani, foleni zikawa zimekithiri, zinafunga gavana muda wa watu kwenda kufanya shughuli za uzalishaji. Kwa kadri tunavyoboresha wakala katika kutoa huduma bora kwa wana Dar es Salaam, na kama mnavyofahamu Dar es Salaam ndiyo jiji la biashara ndani ya nchi yetu. Kwa upande mwingine tunakuwa tumeleta ufanisi wa wana Dar es Salaam kuamka na kwenda mahali popote wanapotaka kwa ajili ya kufanya shughuli za uzalishaji na kurudi majumbani wakiwa hawajachoka sana kwa sababu ya adha ya usafiri. Kwa hiyo ina faida nyingi, huduma bora, lakini huduma bora ambayo inachagiza kasi ya uzalishaji wa shughuli za kiuchumi na kufanya jiji la Dar es Salaam liendelee kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza mitandao ya huduma ya wakala wa mabasi kwenda kwenye maeneo, yani kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu, kama Mheshimiwa Mwenyekiti ulivyosema ndugu yangu Jerry, kule jimboni kwako, maana wewe ni unaangalia nchi nzima, uwekezaji wa mitaji ya umma Tanzania nzima, lakini DART iko Dar es Salaam. Umekuwa msumbufu pamoja na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam wa kuhakikisha wakala wa mabasi yaendayo haraka yanaenda pembezoni mwa wananchi ambako wapo kadri inavyowezekana. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu anafanya kazi kwa kushirikiana na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi katibu mkuu sasa una kofia mbili, ni mwenyekiti wa bodi lakini pia ni katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninakuelekeza simamia DART, usanifu ufanyike kwa haraka sana, ili kule maombi ya Mheshimiwa Jerry Silaa kule Ukonga, Vikindu, Kigamboni na Chanika kule kote tuwaweke katika mtandao wa huduma ya wakala, ili kila mwaka tuwe tunatenga bajeti na huduma hii nzuri ambayo mmependezwa nayo kwa wale ambao tayari wameshafikiwa, basi iweze kuwafikia wana Dar es Salaam kadiri inavyowezekana. Lakini sambamba na hili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kupitisha muundo wa kitaasisi wa wakala wa mabasi yaendayo haraka. Na Mheshimiwa Rais amefanya jambo hili kwa sababu anataka kuona wakala wa mabasi yaendayo haraka ndani ya jiji la Dar es Salaam tunatoa huduma katika namna ambayo Dar es Salaam itakuwa ni mfano duniani kwa namna huu mfumo wa usafiri unavyofanya kazi. Kwa tunamshukuru sana Rais wetu, kitendo cha kupitisha mfumo mpya wa kitaasisi tayari waheshimiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, mmeshaona ufanisi ambao tayari unafanyika ndani ya wakala katika kuhudumia wana Dar es Salaam. Lakini vile vile ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwamba tufanye mapitio ya sheria ya DART, kwa sababu wakati DART inaanza ilikuwa imelenga kwa Dar es Salaam peke yake, lakini Tanzania imekuwa tunayo majiji kama Mheshimiwa Mwenyekiti Mheshimiwa Jerry Silaa ulivyosema, Dodoma inakuwa kwa kasi na ndio makao makuu ya nchi, jiji la Mwanza, jiji la Arusha, jiji la Mbeya na majiji mengine. Kwa hiyo tuko katika hatua ya kuangalia sheria ya DART kwa sababu ililenga mkoa wa Dar es Salaam, iwe ni sheria ya kitaifa kwa ajili ya kuhudumia majiji.